Asante na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kimsingi kama unavyoona KAGERA Sugar tuna wiki kadhaa tupo kambini na tunamshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri so far. Tunakamilisha, ni wiki ya mwisho, tarehe 10 tunategemea kuanza ligi. Kwa hiyo neno moja tu kwa wana Kagera, umma wa Tanzania, tunaitangazia na dunia nzima, KAGERA Sugar tumerudi kazini na tuko tayari kuitetea nembo na heshima ya KAGERA Sugar irudi ligi kuu.
Okay. Maandalizi yakoje? Usajili, mmefanya usajili wa kutosha? Wachezaji wangapi ambao mmewapata? Wangapi wameondoka?
Usajili tulishakamilisha, tuna jumla ya wachezaji 24 ambao tumewasajili. Kwa hiyo timu iko salama, timu iko tayari na wachezaji kadhaa wameondoka, lakini wale ambao tuliwahitaji kuwabakisha kwa ajili ya msimu wa championship ambao tunaenda kuanza tarehe 10 walibaki. Kwa hiyo 99% kikosi kipo tayari. Tuna siku kadhaa tu za kwenda kuanza mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo tupo tayari na tuko tayari kwa ajili ya kushiriki ligi na kuitetea nembo ya KAGERA Sugar.
Championship ni ligi ambayo ni ngumu. Tuelezee mikakati ambayo mmeiweka nyinyi kuhakikisha kwamba mnarudi kwenye nafasi yenu kucheza ligi kuu.
Ligi na mpira ni ule ule tu na mpira umebadilika sasa hivi. Ni mifumo na namna ambavyo mwalimu anataka timu icheze. Uwanja kama Kaitaba huwezi ukasema kwamba championship ni ngumu. Hapa ukija ucheze mpira tu kwa sababu uwanja ni mzuri. Kwa kimsingi sisi tumejiandaa kulingana na msimu ambao tunauendea. Malengo yetu ni makubwa. Tumeshuka ligi tu, lakini malengo ya KAGERA Sugar ni yale yale na aina ya mpira wa KAGERA Sugar ni ule ule. Kwa hiyo wana Kagera, umma wa Tanzania na dunia tunaitangazia KAGERA Sugar ni imerudi kwenye ligi na tunataka turudi kule ambapo tulikuwepo.
Yes, kwa majina anaitwa Steven Julius, ni msemaji wa KAGERA Sugar. Hali ya kikosi kiujumla iko vizuri, tayari timu ilishaanza pre-season takriban wiki 7 kuelekea wiki 8. Kama unavyotuona leo tumekuja katika uwanja wetu ambao tutakuwa tunachezea mechi na tutaanza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Transit Camp hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba. Kiufupi timu kiujumla iko vizuri, walimu wamejitahidi sana kuandaa wachezaji kwa ajili ya mchezo wa kwanza. Mchezo miwili tutaanzia hapa, kwa hiyo tuko vizuri.
Okay. Nini ambacho unawaambia mashabiki sasa baada ya timu kushuka daraja, wanaamini kama timu sasa ndio imepotea kabisa?
Hakuna haja ya kujisikia unyonge wala kujisikia huzuni kwa sababu tuliteleza, tumeshajua wapi tulipoteleza na tunaamini kabisa kuelekea msimu huu wa Championship NBC, msimu mwaka 2025 2026 timu itarudi ligi kuu. Cha kikubwa tu ni kushirikiana sisi watu wa timu na mashabiki wa Wanakagera wote kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika michezo yetu ili kufanya vizuri na kuhakikisha timu inarudi katika nafasi yake iliyokuwepo.